Your name. Mighty warrior, mighty battle, Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name.
Tupigie Yesu makofi. Nasikia watu wachache tu ndio wanapiga makofi. Shangilie Yesu, haleluya. Thank you, Jesus. Hallelujah. Siweka tu mikono yako juu kwa dakika moja. Mwambie Bwana, niko hapa, nena nami mahali ulipo, hata wale ambao wanatazama kwa mtandao. Mwambie Bwana, niko hapa siku ya leo, naomba unitumie neno kama vile unasema utatuma msaada kutoka Sayuni, ya kwamba siku ya leo napolipata neno lako liwe ni msaada katika maisha yangu. Mwambie Bwana, niko hapa, weka tu mikono yako juu, anakuona mahali ulipo. He knows where you are. He sees you where you are. Just lift up your hands and tell him, Lord, here I am waiting upon thee. Father, you may fill me, the Lord, you may touch me, my God, you may anoint me, that my Father, you may speak to me in the name of Jesus Christ. Open your mouth to him and tell him, Lord, I worship you today, for you are the reason of my being. I give you glory for who you are, even today, as I sit in your presence, as I sit, Lord, under the sound of your voice, I pray that, Master, you may speak to me in the name of the Lord. Heavenly understanding be in me now. Heavenly revelation be upon me now. The anointing of God be upon you, upon me now. In the name of Jesus. And Father, as I hear your word, may my inner ears, Lord, hear and understand you in the name of the Lord. Holy Spirit of God, may you have your way in my head, in my heart, in my spirit. Create in me, Lord, a place whereby your word can land and bear fruits today in the name of Jesus Christ. I worship you. I honor you. Our Father and our God, we worship your name. We give you all the praise, Lord, for gathering us in this platform today. I pray, my Father, you are going to meet each and every one of us at the point of their desire and need in the name of Jesus. And Father, as I stand in this altar today to share your word to your children, Lord, I pray that you may speak to each and every one of us according to your riches in glory in the mighty name of the Lord. I pray that you may anoint your word, Lord, anoint the words of my mouth. Use me as your vessel of honor to deliver that which you want your people to hear today in the mighty name of the Lord. I pray, Lord, even as we connect with those who are in the social media, I pray that wherever they are, Lord, in their sitting room, Lord, in the hospital bed, wherever they are, your power is going to touch them. And even whatever they do, Lord, shall give them success to the honor and the praise of your mighty name. Those who will believe in what you are saying, Lord, I pray, my Father, may your word become a catalyst, Lord, of their blessing in the name of Jesus. We honor you and we magnify you. Bless our worship team, bless the one in the church at large, my Father, to the glory and honor of your praise in the name of Jesus. Thank you, Father, because no other voice, Lord, will get access into our ears. No other voice, Lord, will get access into our hearts. No other voice will get access into our minds in the name of Jesus. Only your voice and your voice alone will be speaking. In Jesus' name, we pray and we believe. And somebody say amen.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Say glory.
Glory.
Say my glory.
Glory.
Shout glory. Give the Lord a hand clap offering in the house. Hallelujah. So we go to hear his word. Just celebrate him. Appreciate him. Appreciate the Lord. Appreciate the Lord. Appreciate him in the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. You may have your seats in the presence of the Lord as we prepare to hear the word of God today. We are so humbled to be in the presence of the Lord. And even as we connect to those who are in the social media, we just say the Lord bless you as you continue following us and as you continue being blessed Being part of our service every Sunday and any other time that we are in the social media. The Lord bless you so much for choosing to be with us today. I want to just remind us of what we talked about in our last message, and we were talking about understanding altars, and we spoke about altars and we prayed, and I want us today to conclude from where we are as we talk about God and His altar, and also as we understand the newness or how we can engage with the altar of God. Somebody say amen. Maana ni vizuri kujua the way to attract the altar of God katika maisha yetu, the way to activate the power of the altar katika maisha yako, in your family, in your endeavors, whatever you do in this life, it is good to understand how you can attract and engage the altar of God in your life. Sema amen. I know most of the time when we talk about the altar, many people get confused and many people think that the altar is where we stand and where we speak the word and whatever we do. But I want to say that the altar is not only where we stand when delivering the word, but the altar also is in us. Sema amen. Sema amina. We must also understand that the altar is not just an elected place whereby people share and people worship from, people do other things. Though it is part of the altar, but I want us to understand how we can engage the altar of God to be active in our lives every time and every day. Somebody say amen. And number one, for you to engage or to be connected with the altar of God, you must be obedient to the voice of God every time He speaks. Sema amen. Every time God speaks, anywhere, any place, by anybody, any time that you hear and you feel that this is the voice of God speaking to me, you must be ready, you must be aware, you must be alert to be obedient to the voice that you hear every time God speaks. Praise the name of the Lord. Many a times we miss the blessings of God. Many a time we miss that power, that connectivity of God because of our disobedience. And you look this at the Bible and you find that many people who suffered in their days, one claiming to be prophets, one be claiming to be men or people under the voice, under the covering of God, is because of their disobedience. Say amen. When you read in the book of Exodus, you see Moses as a leader was given some men who were around him. Praise the name of the Lord. But not every man that was around Moses had the voice of God. And every time God spoke, Moses' ears were so connected to God such that he never missed a word. Apart from some few times that we see in the Bible that God commanded him to go and do a certain thing, but he goes and does the opposite. Sema amina. Now, if you're going to have that connectivity with the altar of God, and you will see and experience the power of the altar that we are talking about. I say here that every altar is powerful in its own version, in its own way. Every altar, whether evil or good altars, they are powerful in their own way. When you look at the worldly altars that men elect, the men altars that they are elected to Certain gods, to certain creatures, or to certain beliefs, because every one of us here, and even those who are watching us, I know we come from different backgrounds and we have seen a lot even when we were growing. Then those altars that were elected, maybe in our homes by our fathers, maybe in a certain mountain by the elders of the village, maybe in a certain river by some men, maybe in different places. We've seen altars that are so powerful and effective in their own ways. Praise the name of the Lord. And in order for you to connect with that altar, there are ways that these people used to conduct themselves when they arrive, when they go to those altars. There is a way. There are things they were to carry. There are things they were to be poured. There were things that they were to be said when they go before that altar. And the same case applies to our powerful altar, the powerful altar of God, where we make covenants. It is a place whereby we make covenants. It is a place whereby we sacrifice our sacrifices. And sometimes we miss the blessing, not because we don't do it, but we do it wrongly, not the right way, not the right manner, not the right way. Praise the name of the Lord. Hallelujah. When you look at the book of Genesis, even when you read from chapter number 12 or chapter number 8, you read about Abraham every time because of the promise that God had given unto him. Kila wakati kwa sababu ya ile ahadi ambayo Mungu alikuwa amempatia Abrahamu, alikuwa ni mtu wa kutoa madhabihu. Leo unamwona anatengeneza madhabahu mahali fulani, anaweka dhabihu zake pale, anazitoa, alafu kesho unapata kwamba amehama pale, ameenda sehemu nyingine, ametengeneza madhabahu nyingine, na yote alikuwa anayapatia jina kulingana na mahali alipo ama kipindi alicho ndani yake ama maisha anayoyaishi. He used to name them after every season, after the life that he was living. Praise the name of the Lord. Now, in order for us to walk in the newness of altars, we need, number one, I say, we need to be obedient. Say amen. When you read the book of John chapter number 14, verse number 15, it might not be in connection with the altar, but this is what I feel I need to read to us today, so that we may understand how God can answer our prayers when we pray rightfully in the place of God, God's altar. Say amen. Now, in this verse, the Bible says, verse number 15, John chapter number 14, verse number 15, we see Jesus is encouraging the people, his disciples and the multitude that followed him all his days. And he tells them that, verse number 1, he tells them, do not be troubled by anything. Do not be troubled. Believe in me and also believe in God. Verse number 15, he tells them, if you love me, keep my commandments, and I will ask the Father, and he will give you another advocate to help you and be with you forever. The Spirit of truth, the world cannot accept him, because it neither sees him nor knows him. But you know him, for he lives in you, and he will be in you. I will not leave you as orphans. I will come to you. Before long, the world will not see me anymore. But you will see me, because I live, you also will live. Sema amen. Now, hapa Yesu anajaribu kuwaambia nini wanafunzi, ama anajaribu kusema nini kupitia kitabu hiki cha Yohana? Anasema ya kwamba kama tunampenda, amen, kama tunampenda, if we love him, we must keep his commandments. We must keep his command. Whatever he commands us, if we love him, we must keep. Sema amen. This There is no shortcut to accessing godly blessings or altar. There is no shortcut for you to be called or to be named after your God. The Bible says, keep my commandment, and I will ask the Father to give you another advocate. Sema amina. In other words, if you connect with Jesus, if you connect with God through Jesus, then your altar is alive and active, and it is able to work on your behalf, or to walk on your behalf, or to speak on your behalf, and to fight on your behalf. Why? Because Christ Jesus is our divine connection to make our altars active in any place that we are in. Praise the name of God. Hallelujah. The greatest sacrifice that we can offer to God is for us to believe in Jesus as our Lord and Savior and keeping His commandments. Hallelujah. Keeping His commandment, keeping our vows unto Him will make us have access to God's promises, to God's ordinances. Whatever He speaks to us will come to pass. And somebody say amen. Now, when you read John chapter number 15, John chapter number 15, I want to read verse number 7. John chapter number 15, verse number 7, the Bible says, if you remain in me and my words remain in you, ask whatever you wish, and it will be done to you. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Today I am talking about how you can make your altar active and productive in your life. One way is not many things. Sometimes we value offering so much. We value our sacrifices so much. But I want to say the biggest offering and sacrifice that we can offer to God is giving Jesus the charge of our life. For him to take over our life. He is the one that can change us. He is the one that can convert us. He is the one that can bring us close to God. Sometimes we desire so much to be like God, but the level of our obedience is not equal to the promise. The level of our obedience is not equal to what God desires. It is my prayer today, as you listen to me, the word of God is going to touch your life, and you are going to agree with the word, and you are going to accept Jesus and give him the biggest part of your life, in your business, in all that you do. Jesus first, then the altar will be active in your life. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Bible says in the book of Hebrews that Jesus is the biggest sacrifice that was offered for us all. That by it, Bwana asifiwe sana, we don't need every time to go before the Lord with a sheep, with a goat, with a ram, with all these kind of animals. We don't need to bring them before Him because Jesus became the sacrifice. Tell her amen. He became the sacrifice in the altar of God. And I want to say this, no matter how much you say you love God, no matter how much you come before Him, if you don't allow Christ to occupy all your life, then it means that you have no connection with God. Sometimes we value religion, we value our pastors, we value our bishops, we value more than Christ Himself. Hallelujah. I want to say today it is all about Jesus Christ for our altars to be active and powerful and strong to redeem and deliver us. Amen.
Amen. Now, if you are not obedient to God, now here in verse number 15, he begins by saying, He is the true vine. He is the true vine. We are the branches. Let me tell you this before I continue. There is no way you can have with a connection with the altar of God if you don't have a relationship with Jesus. I repeat again, there is no way you can be connected to God's altar or to God Himself if you don't have a relationship with Jesus Christ. You might be in your church for many years. You might be a leader in your church. You might be even a deacon or a leader of any aspect in your association or in your society. If Christ Jesus is not the center of your service to God, then whatever labor you are doing might be in vain. What I want to tell us today is let's get back, connect ourselves and remain connected so that we can become fruitful in our lives every now and then. Tell your neighbor, you need to remain connected. Hallelujah. You need to be connected. Not being many of this land, but you need to be connected with Christ so that Christ can connect you to the promise of God. So that Christ can connect you to where the power comes from, to the power source. Sema amen. To the power source, to the power source. In this house, tunaona mataa tu imewaka, si ndio? We are seeing mataa imewaka kila mahali, si ndio? What is making that mataa kuwaka? Ni nini inafanya hiyo mataa kuwaka? Ha? Ate? Kuna connection. Na hiyo connection ni imetoka wapi? Kuna source ambayo inatoa moto. Amen. Sasa if we put that connection, that source there, kama tutaiweka hapo na tuiweke ama tuigurumishe, hallelujah. If we put it there and it has power in it, but there is no connection, these lights will not light up. Hazitawaka, si ndio? Si mniongeleshe jamani. Hata kama kuna baridi niongelesheni. Bwana asifiwe sana. Hebu inua mkono juu, uweke hivi juu, inua hivi. Pia jirani yako inua mkono juu hivi. Nasema tuinue mkono. Mbona sioni wewe ukiinua? Mbona huyo ako nyuma inue? Na huyo mwingine mwambie ainue mkono juu. Nataka kuona kila mtu ameinua mkono juu. Kila mtu ambia huyo ainue mkono. Nataka kuona kila mtu ameinua. Na nataka upeperushe, si kuinua tu. Inua, peperusha namna hii. Peperusha kabisa. Peperusha hata kama amen. Bwana asifiwe sana. Sasa ninaona tumerudi hapa. Nasema hivi, hata kama Kenya Power imetupatia stima na iwe kuna mahali ambapo hiyo moto inatoka, lakini hujafanya kitu inaitwa connection, then tutaona moto wa majirani, tutaona moto wa maduka ya wengine, lakini kwetu haitakuwepo. Kwa nini? Because we have not taken a step of faith and will obey the rules of Kenya Power to have the power with us. Sema amen. The same case applies to us, child of God, that we know that Jesus Christ became the sacrifice in the altar to redeem mankind, to redeem every one of us, to heal us from our diseases, to make us prosper. He came to disconnect us from the curses of the world. He came to make us sons and children of God, inherit us and possess us of what God has. As the Bible says in the book of First John chapter number 5, verse number 4, that if any man is born of God, he becomes a heir. Sema amen. Ikiwa mtu amezaliwa na Mungu, anafanyika kuwa mrithi wa mali ya Mungu.
Amen. Si hata sasa wewe ni mrithi wa baba, wa mali ya baba yako, hata kama kashamba ni kadogo, si unagawiwa kasehemu kadogo kadogo kila mtu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kama unanielewa, punga mkono juu hivi useme amen. Kwa haraka tu unasema amen. Haleluya. Si wewe ni mrithi wa shamba ya baba yako, hata kama ni kidogo na mko 10 na ni mistari 10 ambayo iko pale, ama ni less than an acre, si kila mtu anapewa kwa ploti yake pale, kwa sababu amezaliwa katika ile boma. Haisemekani ya kwamba hii shamba ni kidogo, tutapatia wale wa kwanza na hao wa nyuma tuaje. Hapana. Ile kanuni ya Yakobo na kina Esau na nani mwingine ilivunjwa na Yesu Kristo alipokuja akatoa dhabihu. Unajua zamani mzaliwa wa kwanza ndiye alikuwa amepewa ile taadhima kubwa, ndiye alikuwa amepewa nafasi kubwa katika familia, ndiye alibeba familia za ndugu zake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ndio unaona wakati Isaka alipoamua sasa anataka kumbariki mtu anaitwa Esau, wakati mama ya Yakobo aliposikia, kwa sababu mama alipenda Yakobo kuliko Esau. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Akaambia Yakobo, nimesikia kuna mbinu, kuna kitu kimetungwa na kuna baraka inaenda kuachiliwa muda si mrefu. Na ndio maana unaona ndugu yako amekimbia kwenda kwenye mlima, ameenda kutafuta kitoweo ili aje ampikie baba yake hale ashibe, ili aachilie baraka katika maisha yake. Sasa akamuuliza mama, tufanye nini? Maana wewe ninajua wewe unanipenda na ninajua ungependa mimi nibarikiwe, tufanye nini? Akamchorea, akamwambia sasa wewe nenda tafuta mwanakondoo ambaye ni mzuri, ambaye ni mzuri, ambaye amenona, yuko na mafuta na ako na manyoya mazuri, mchinje, halafu ujifunge ile ngozi ya yule mwanakondoo, halafu utengenezee, uniletee mimi, nitamtengenezea baba yako chakula design ile anataka. Najua akikula, haleluya, ataachilia baraka katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini leo hii kanuni hiyo imekatwa na Kristo alipokuja akafanyika dhabihu kwenye madhabahu ya Mungu. Haleluya. Kristo ndiye dhabihu iliyo kubwa ambayo Mungu ama ilitolewa kwa ajili ya mwanadamu aweze kukombolewa kutoka kwenye vifungo vyote vya kimaisha. Haleluya. Atolewe kwenye vifungo vyote vya kimaisha. Na the only way to receive this kind of liberty is being in Christ Jesus and allowing the Spirit of God become your advocate, mtetezi wako, msaidizi wako, anayekuelekeza, anayekufundisha, anayesimama na wewe kukuambia usipite njia hii. Ukipita njia hii hautaona matokeo, hautaona mazuri. Ukipita njia hii kuna vitu hautapata ndani ya maisha yako. Sema amina. Haleluya. Na ndio maana hapa anasema 15 verse number 7, if you remain in me, ambia jirani yako kaa ndani ya Yesu. Na leo mwingine mwambie hivi hivyo. Ha? Na umwambie ukiondoka hautazaa. Haleluya. Sasa wazee mnaniangalia, mnaniuliza mtazaa aje? Haleluya. Hapa tunaongea mambo ya ufalme. Sema amina. Kwa hivyo Yesu anasema mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yenu, basi mtaweza kuomba chochote mnachokitamani katika maisha yenu, naye Baba, haleluya, Bwana asifiwe sana, naye Baba atawapatia, na ili kwamba jina lake Baba yangu liweze kutukuzwa ndani yenu. Na Baba anafurahia kwamba wakati tunapomazalia matunda mengi, ilisema ya kwamba madhabahu ya giza iko tayari kuhakikisha ya kwamba wewe hauzai vile ambavyo unatakiwa kuzaa. Madhabahu ya giza yako tayari kuhakikisha ya kwamba haujainuka kiwango kile Mungu anataka uinuke. Sema amina. Haleluya. Madhabahu ya giza yako tayari kupigana na ndoto ya maisha yako.
Yako tayari kupigana na maono ulio nayo katika maisha haya unayoyaishi. Sema amina. But I came to tell you today, kama uta connect to true Christ, yani utampatia Kristo, wachana na mambo mengine. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukakosa marafiki wengi, lakini ukakuwa na Yesu ndani ya moyo wako na akakufanya ukakubalika mbele za Mungu. Na katika hiyo hali tulisema ya kwamba Elija alipoona ya kwamba manabii wa nchi wameleta tatizo, wameleta mafundisho ambayo hayaendi sawasawa na kile Mungu anataka kiingie katika mji, akawaambia sasa wakati umefika, hatutabishana kati ya miungu mbili, hatutabishana kati yetu ni nani aliye Mungu aliye na nguvu ama ni Mungu ambaye hana uwezo, ni Mungu mgani? Akamwambia sasa kipindi kimefika, nataka tujue ni Mungu gani. We want to know which God is powerful, which altar is working miraculously. Na wakasema sasa, kwa sababu iko namna hiyo, twende katika mlima. Sema amina, sema amina. Na ndio maana nikakwambia kwamba madhabahu ya giza iko na nguvu yake na madhabahu ya Mungu pia iko na nguvu yake. Usipoielewa na uwe mtiifu kwa Mungu, Bwana asifiwe sana, madhabahu ya giza itakushinda nguvu. Halo, kinachofanya tuweze kushinda madhabahu za giza ni kuwa na Kristo ndani ya mioyo yetu. Maana yeye alifanya maagano, alileta maagano mapya. He is the new covenant in our life. Yeye hufanya maagano mapya, maagano ya kale yote yamepita. Tazama Biblia inasema katika Wakorintho, I think Wakorintho wa pili 5 mstari 17, that if any man is in Christ Jesus, kama mtu yoyote yuko ndani ya Yesu Kristo amefanyika kuwa kiumbe kipya. Mwambie mwenzako, wewe ni kiumbe kipya kama Kristo yuko ndani yako. Usiulize leo pastor anahubiri injili gani, na tunakuwa kwa kanisa, tunakuanga kwa dini, tumeokoka. Ni kwa nini leo anatuambia mambo haya? Kwani kuko namna gani? Ninataka nimwambie kama vile Timotheo aliambiwa na Paulo ya kwamba katika siku za mwisho, haleluya, katika siku za mwisho upendo wa wengi utapoa na watu wataanza kutafuta watu ambayo watawaambia maneno ambayo wanataka kuyasikia kwenye masikio yao ili wajifurahishe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. It has come a time we better say the truth and the truth will set us free, according to John chapter number 8 verse number 32. Nawe utajua ukweli na ukweli utakuweka huru. Nasema utajua ukweli na ukweli utakuweka huru. Many of us, we know the truth, but we hide ourselves from the truth. And that's why we now look at the altar of God as a powerless thing, as a place whereby there is no virtue, there is no power that flows from there. I want to announce to us today, if we can bring back that, if we can bring down, we can bring back that holiness of salvation, ile sura ya wokovu, kama tunaweza tukairudisha, Mungu wetu ataonekana. Nasema Mungu wetu ataonekana. Nasema Mungu wetu ataonekana. Kama tutarudisha ile sura ya wokovu ndani ya makanisa yetu, ndani ya shirika zetu, mahali tulipo, katika mambo yote tunayoyafanya, turudishe sura ya wokovu, Kristo ataonekana. Na kama tutakuwa hivyo, basi lolote tutakaloliomba kwa Mungu wetu katika madhabahu yake atatupatia. Sema atatupatia, atakujibu. There is no big thing before God. Ndiye jirani yangu, hakuna kitu kubwa mbele za Mungu. Huyu anakaa ni kama amini. Angalia huyu mwingine, mwambie hakuna kitu kubwa mbele za Mungu. Na ndio maana nakuambia katika Luka, haleluya, there is nothing that is impossible with you. Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu wetu. But is the altar in your heart active?
Si hata akaunti ya benki ukiacha kwa muda mrefu sina inakuwa dormant. Acheni kuniangalia kama mwelewi vile nasema. Akaunti, wangapi wako na akaunti ya za benki hapa? Uko na akaunti ya benki? Ai, mbona mnainua ni kama hamuamini? Nani wangapi wako na akaunti ya benki? Hata M-Pesa si ni mbaya, ni mbaya. Si mnatumia M-Pesa? Wangapi wako na akaunti ya benki? Hebu nione kwa mkono, nione kama niko na matajiri hapa. Haleluya. Hata wale wako kwa mtandao wainue mkono tuone. Amen. Praise the name of the Lord. Akaunti ya benki sio ile nyumba ambayo tunaita bank. Bwana asifiwe sana. Sio ile nyumba tuseme kama tukienda hapa Kiambu uingie, haleluya, hapo Equity Bank. That is not the account. Praise the name of the Lord. There is a system that connects you with your account even when you are seated there. There is a system that connects you with your bank account even when you are seated there. Amen. How many can withdraw their money and seated where you are? Let me see. How many know you can withdraw your money from where you are? Amen. Now, this is what we are, or this is what happens to us. God has given us all manner of promises. But Christ is the connection to that promise. And if your relationship is not right with Him, then it means your account and the system connecting you to the bountifulness of God is not active. And today I was praying that Father, help some 1, 2, 3 people who are going to activate their faith in God, who are going to activate their spirituality. Say amen. Who are going to have the fear of God in their lives, who are going to fear and tremble when it comes to worship God, who are going to know their position and their identity in God. Praise the name of the Lord. Tell your neighbor, don't lose your identity because of soup. Mwambie usipoteze haki yako ya kuzaliwa kwa Mungu kwa sababu ya chakula cha mwili, kama kwa sababu ya mambo ya kawaida. Haleluya. Endelea kukaa ukiwa mwana wa Mungu. And when ukiendelea hiyo Kiswahili, sijui nani ako na Biblia ya Kiswahili, mstari wa 7 atuambie Kiswahili yake inasema namna gani? Kiswahili mstari wa 7 inasema aje? Mwenye ako na Kiswahili. 15 verse number 7, John chapter 15 verse number 7. Yohana 15 mstari 17. Mstari 7 saba.
15 verse 7.
Hebu soma 6.
6 inasema, mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Verse 7. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni na mtakalo lote nanyi mtatendewa.
Haleluya. Kama mtu asipokaa ndani yangu na neno langu likae ndani yake, basi yule mtu atatupwa nje. Bwana asifiwe sana. We have many people in the church. They are in the churches. They are in the houses that we build like this one. But they are not connected to Jesus as their Savior. They are just there like members of the church. They are just there like elders of the church. They are just there like deacons. They are just there like assistant pastors. But when it comes to sin, they have no limit. They can do any kind of sin without even, let me use that English, without even not minding their God. But I am come to tell us today, if we want to see God, let us remain in Him so that tusitupwe nje. Bwana asifiwe sana. Tusikuwe Wakristo ambao hawana matunda. Tusikuwe Anatuhakikishia hapa ya kwamba tukikaa ndani yake tutakuwa, haleluya, Bwana asifiwe sana. Ukisoma pale inasema tukikaa ndani yake tutakuwa kama tawi lenye kuzaa sana, lakini kila tawi lisilokaa ndani yake yeye ulikata, linakatwa na linatupwa, linakanyagwa na watu. Bwana asifiwe sana. Hebu angalia maisha yako siku ya leo, ni mambo gani ambayo unayapitishwa na watu ambao wanajiita marafiki? Ni mambo magani ambayo unayapitishwa na watu ambao wamegeuka kuwa maadui? Huenda ikawa umekatwa kutoka kwa Kristo na umepeanwa katika mikono ya mtesi ama mikono ya madhabahu ya giza ili ikutese vile ambavyo uliitesa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hebu niulize swali hapa. Ikiwa kuna wakati ambapo tuseme kuna wakati ambapo tulipigana na Bwana Wilbert na nikampiga sana, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nikampiga sana kwa sababu nilikuwa na nguvu. Halafu Wilbert ajipange aende gym atengeneze maneno. Haleluya. Halafu siku moja nikuje nimchokoze vile nilizoea. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wangapi wananielewa? Inua mkono juu, punga hivi. Inua, anaona Wilbert sana ananielewa sana. Haleluya. Halafu nikuje sasa, nikuje nimchokoze vile nilizoea. Yeye ameshaenda gym, amejitengeneza sasa, amejijua sasa, amejijua yeye ni nani. Amejijua. Bwana asifiwe sana. Amejua chakula kile ambayo anastahili kukula ili awe na nguvu. Amejua ni nini anastahili kufanya ili apige vita. Anaenda na kufanya karate kidogo. Halafu mimi nakuja namchokoza vile nilizoea. Bwana asifiwe sana. Na ninatumia tu the same ujuzi niliokuwa nao wakati ule. Haleluya. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Alafu sasa sijui kama Wilbert alishabadilisha style zake. Haleluya. Alafu nakuja namshambulia. What will happen to me? Nini kitafanyika? Ah, hatuongeleshane hapa. Nini kitafanyika? Eh? Unafikiria akianza kama ataniangusha, unafikiria atanichapa na huruma? Si atanichapa ya saa hii, kulipiga ya saa hii na kulipisha ya wakati huo mwingine nilimpiga. Praise the name of the Lord. Na hivi ndivyo kunafanyikanga katika maisha yetu, wakati ambapo tumemrarua shetani sana. Haleluya. Hata wengine wanapasuanga macho, wanamdunga yeye macho kabisa. Shetani, ninakudunga macho, usiwahi niona tena. Ninatoka, ninayang'oa hayo macho, wewe hautaniona tena. Alafu kuje tena uachane na msalaba huu ambapo ndipo unatoa nguvu yako ya kupiga shetani. Siku ile atakuanza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. When he will start attacking you, atakupiga mpaka kucha ya Mungu itoke. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana Yesu anasema kaeni, endeleeni kukaa ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yenu, ndipo pale mtaomba jambo lolote nanyi mtapewa. Tuseme amen. Tuseme amen. Kwa hivyo, ili for you to make your altar active and your altar to be sensitive to deliver you when things go worse, you need to be obedient to the voice of God. Asante kwa hizo imani kidogo. Wale ambao hamtaki kutii, nyinyi endeleeni tu, lakini mjue sasa game imebadilika, sio ile ya kawaida tena. Praise the name of the Lord. Ikiwa unataka kuona usalama kwako katika maisha yako, ikiwa unataka kuona Mungu akikupigania, ni lazima ukae kwake. Endelea kukaa kwake. Wacha tabia za unakutana na yeye kanisani, ukiondoka huko nje wewe unakuwa kivyako. Haleluya. Na ndio maana unaona mateso ya wenye haki yamekuwa mengi, mateso ya Wakristo yamekuwa mengi kuliko pale awali. Kwa nini? Kwa sababu ya disconnection. Tell your neighbor, remain connected to see God in your life. Hallelujah. Hallelujah. Number two, nimesema number one, for your altar to be active and to be powerful, you need to be obedient to God, and through your obedience, connection to that powerful altar through Christ will be active in Jesus' mighty name. Sema amen. Na hapa ndipo you will be able to Handle any kind of covenant that has been made against your life. Let me tell you, I normally say that not everybody is happy to see you succeed. Not everybody is happy to see you progress. Not everybody would like to see you drive a good car. Hallelujah. We have enemies all over. Some of them, they are your friends, but you don't know. Say amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Some enemies are your friends, but you don't know. And if you happen to look at the Bible, you find that Jesus and 12 disciples, but one of them was his enemy in the house. In the house. He was an enemy to him. He betrayed him because of money. Hallelujah. He betrayed him because of the desires of his heart. He betrayed him because of what he wanted for himself and himself alone. Sema amen. Nafikiri hata labda Judas alipeana Yesu kwa hizo tongolo 13 ambazo za Yesu, kwa sababu labda alikuwa hataki kuulizwa mahesabu hii inaenda namna gani, unatumiaje pesa. Bwana asifiwe sana. Akamsaliti Yesu na tuko hivyo. Amen. Hallelujah. Mtu anaweza kukusaliti kwa sababu kuna maswali hataki umuulize. Mtu anaweza kukusaliti kwa sababu kuna vitu hataki umuulize. Praise the name of the Lord. But today I want to tell us today that if we are going to kick away this spirit, we must be obedient to God and also remain connected through Christ to the altar of God. Sema amen. Naposema altar, I am not talking about your church. I am not talking about where you gather to worship the Lord. Have an altar, inner altar that connects you with the promise, that connects you with all the protection of God. And by doing so, you are going to be blessed in Jesus' mighty name. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Number two, guard your heart. Guard your heart. Number two, linda moyo wako. Usifungulie moyo wako tu kwa kila mtu anayekuja. Wengine ni maajenti wa madhabahu za giza. Sema amen. Wengine ni maajenti wa kutumika ili kuweka mbegu ya adui ndani ya moyo wako, na ili kwamba moyo wako utumike kama base ya operation zote za shetani katika maisha yako, katika moyo wako, katika mwili wako, hata katika maisha. Sema amen.
Amen.
Do you know there are people you can involve in your issues, na badala zifanikiwe zinagonga mwamba? Sasa hivi unatingiza hivi, simu niambie tu kwa mdomo.
Amen.
Si kuna watu Luka unaweza tembea nao kama Mungu alikuwa anataka kukufikisha hapa, unabaki hapa tu milele siku zote. Hallelujah. Hallelujah. Guard your heart. Ndio maana zinasema ya kwamba guard your heart more than anything. Linda moyo wako kuliko vitu vyote uvilindavyo katika uso wa dunia. Kinachoingia ndani ya moyo wako kinaweza kikawa ni chanzo cha failure ya maisha yako. Kinaweza kikawa ni chanzo cha kuisha kwa maisha yako, hata kibiashara. Haleluya. Ni lazima tulinde kinachopita kwenye mioyo yetu, kikitokea kwenye akili na pia kitokee kwenye mdomo. Sema amina. Guard your heart and your altar will be active. Some of us, we are so powerful. Tell your neighbor, you are so powerful. But the altar of your heart is contaminated. Huh? Imefanya nini? Imekuwa contaminated because of the things you receive. Teach yourself to receive. Not everything. Some things, block them from your heart. The words that are uttered to you, block them in from your heart. There are things you are told, block them from your heart. Say amen. And by doing so, you will be saved. Because some of us, tunavurutwa, tumetolewa hapa. Hii kukatwa hii, tumekatwa na marafiki. Sema amen. Tumekatwa na watu tunaowadhamini. Tumekatwa na shughuli tunazozipenda. Tumekatwa.
Na tabia zingine ambazo zimeibuka ndani ya mioyo yetu. Bwana asifiwe sana. Na ukiona kutotii kunaingia, kuna lazima kuwe kuna kitu ambacho kimenena. Praise the name of the Lord. And let me address you, my brothers and sisters, today and tell you that the church of God will remain forever and ever. Hallelujah. Kanisa la Kristo litabaki milele na milele. Na ndio anasema Yesu ya kwamba nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatafanikiwa. Hata iinuke dhoruba ya aina gani, hata iinuke upepo wa aina gani, as long as hiyo madhabahu imeunganishwa na Mungu, as long as hiyo kanisa ambayo ni moyo wako pamoja na hii nyumba. Hallelujah. Do you know when we talk about the church, many people think it is this house. We are talking about your heart. That is where the original church is. Hallelujah. Mungu akasema, Yesu akasema, nitajenga kanisa langu ndani ya moyo wako, nitalijenga kanisa langu. Hiyo ufunuo uko nao, nitajenga kanisa langu juu yake, na malango ya giza hayatafanikiwa. Hallelujah. If you are right with God, there are weapons that will be thrown to you and they bounce back to the temple. Nasema kuna masilaha, kama uko sawa, connected and your heart is pure, kuna mishale itarushwa kwako na adui, halafu itamrudia na itaenda itafanya maajabu. Bwana asifiwe sana. Sema amina. Sema amina tena. Number 3, let your mind be renewed. Let your mind be renewed. Begin to see things the way God sees them. Begin to see. Amen. Unajua tumefika mahali ambapo watu wameanza kuzembea, watu wamekataa Mungu, watu wanakimbizana na mambo ya dunia, watu wanakimbizana na vitu vinavyowafaidi wenyewe, watu wameacha kumpenda Mungu. Can I tell you today, hizi ndizo siku ambazo Yesu alisema, na tukiangalia ishara nyingi zimeonekana kwenye anga, kwenye mataifa na hali nyingi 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 ambazo zinaashiria ya kwamba tuko katika siku za mwisho. Kanisa liamuke tena. Sema amen. I'm saying let the church arise again. Let the church receive its strength again. That power, that strength, that anointing, that grace that befell the church in the early 90s, let it be restored into the church today. And let the church begin to thrive. Let the church begin to possess the gates of their enemies. Tumeachia adui sana. Let the church begin to possess the gates of their enemies. Not by power, not by might, but by rising in the altar of God. Na kuinua madhabahu ya Mungu zaidi na hata kuitolea dhabihu. Dhabihu nilisema it is not a must money, but your heart can be a good sacrifice to God. And your heart can be a good sacrifice to your Maker. He gave Jesus once as a sacrifice of all. Hallelujah. You can also give yourself to Him. Oh, hallelujah. You can give yourself to Him and you become a sacrifice of honor. Hallelujah. Whenever He needs you, you are present. Whenever He sends you, you are ready to go. Whatever He tells you to do, you are ready. Hallelujah. No compromise. Tell your neighbor, no compromise. Mwambie akae kwa Yesu. Mwambie asikuwe kuwili kuwili. Huh? Tell your neighbor usikuwe double minded. Huh? Uko kwa Yesu na bado unataka shaitani. Unasema hii nitatubu Sunday. Amina. Na akija kabla hujatubu. Najua I was given a story. Sijui kama ilikuwa ya ukweli ama ni mtu alitunga, ya kwamba mama mmoja aliona kuku zimeingia kwa shamba yake za jirani yake, na akaenda akazitoa, na alipozitoa mwenye ng'ombe akafika, na wote walikuwa wameokoka. Sema amen. Wote walikuwa wamefanya nini? Wameokoka.
Huyu mmoja akaongea kwa ukali sana na akamwambia, hata chini kidogo tumalizane na wewe. Bwana asifiwe sana. Anaenda kuweka, akatoa leso akaweka chini. Sasa ndio aende akutane na mwenzake wamalizane. Yesu akakuwa leso akawekwa ng'ambo ile. Alipokuwa anavuka ndio akapitwa na yeye, sijui kama ni story ya ukweli ama ni ya kutunga. Akapitwa na yeye na gari, akaenda hivyo. Ameacha Yesu wapi? Pande ile. Sasa ameenda bila nini? Bila Yesu. Lakini Yesu sio nini? Yesu sio leso. Bwana asifiwe sana. Sometimes we joke a lot even when we are believers. Sometimes we are not serious in our salvation. And I want to pray that God will help us to understand how the kingdom of God operates and how we can be helped by God. Why do we pray and we don't see God? Amen. I was praying and telling God, me I'm tired. Nataka sasa kila ninachokuambia unafanya kwa sababu ni makubaliano yangu na wewe. Sio uliniita na ukaniambia kwamba umeniita na utasimama na mimi, hautaniacha kama yatima. Haleluya. Ukaniambia nisiogope kwa sababu utakuwa pamoja nami. Hata nikipita kwenye maji mengi hayatanibeba. Hata nikipita kwenye moto hautanichoma. Hata nikikutana na maadui hawataniweza. Bwana asifiwe sana. Sasa ni wakati neno lako lifanyike, litoke kwenye makaratasi liingie katika moyo wangu, halafu litoke na majibu. Praise the name of the Lord. Praise the name of Jesus. I know we are great like Gideon, but the spirit of fear, hallelujah, inatufanya hata tukijaribu kufanya mawazo yetu kuwa mapya. Even when we try to see things in a different way, you find that the devil sends somebody ambaye anakuja anaongelelea the same thing, anakurudisha pale. Amen. God, ukianza kuona Mungu kwa njia tofauti, unapata ya kwamba shetani haiko sawa. Hii yangu ndio usijali. Haleluya. Unapata ya kwamba mama, kuna mtu atakuja na maneno ya kukurudisha pale pale ulikuwa, ili usisonge hatua. Shetani ni mjanja sana. Bwana asifiwe sana. Na unapoipatia madhabahu ya giza nafasi ifanye kazi ndani ya maisha, saa zingine unapata ya kwamba tunamkemea shetani na sio shetani, tunamkemea shetani na sio shetani. Ni mawazo yanayofanya kazi kinyume na mawazo na akili na mipango ya Mungu juu ya maisha yetu. Leo sisi tunasema tunapinga mawazo yote ambayo ni kinyume na matarajio na mipango ya Mungu katika maisha yetu kwa jina la Yesu. Leo tunasema kama kuna madhabahu ya giza ambayo inatuzunguka, ambayo kila wakati inatuma ujumbe kupitia marafiki zetu ama kupitia mitandao, ili kwamba tusiendelee kukaa ndani ya Kristo, tujipate tumeondoka, ili wakati ambapo tumeondoka adui anaiba mali yetu. Bwana asifiwe sana. Leo tunasema ya kwamba adui lazima ashindwe na Yesu Kristo lazima apate utukufu. Sema amen.
Amen.
Kwa sababu yeye ahadi zake, Biblia inasema ya kwamba ahadi zake kwetu ni kweli na amina. Ahadi zake kwetu ni kweli na amina, hazibadiliki. Praise the name of the Lord. Hata wakati ambapo tunabadilika, anasema ya kwamba tukimrudia ataturudia. Hata wakati ambapo tumeenda mbali na yeye, anasema ya kwamba tukigeuka, haleluya, naye atatugeukia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ni maombi yangu na dua siku ya leo ya kwamba Mungu akusaidie kubadilisha vile unavyofikiria, vile unavyoona, uanze kuona na macho ya imani, kama vile Biblia inasema hatuishi kwa kuona, bali tunaishi kwa imani. We do not live by sight, we live by faith. If our minds can be renewed, hallelujah, we can see the altar of God, how powerful it is, how answering it is, how, hallelujah, haichelewi hata wakati hata mmoja. Madhabahu ya Mungu yana nguvu, bora ubadilishe hapa. Bwana asifiwe sana. Mtambue Mungu kwa kiwango cha kwako. Wacha kumuona kwa level yako, sema amen. Wacha kumuona kwa level ya marafiki, wacha kumuona kwa level ya maadui. Just see him in the level of his word, and by faith you begin to enter into the realms And begin to download that which God has spoken to your life. Come on, sema amen. Sema amen. It is not in vain to be called by God. It is not in vain to be a son and a daughter of God. It is not in vain to be chosen from many that were not chosen. Si Mungu alikuona wewe akakuchagua na akakuita akakufanya mwana na akakwambia atakubariki. Amen. Wangapi walisema atawabariki? Wangapi wanajua Mungu alisema atawabariki? Na ni nini hii inafanyanga hiyo baraka isionekane? Ha? Kuna madhabahu ka giza kanapigana na destiny yako. Sema amen. Kuna madhabahu ka giza mahali kanapigana na future yako. But today we've come to say that by the authority in the name of Jesus, from today we will walk in newness of life in the obedience of the word of God. Sema amen. We will walk in the newness of life in the name of Jesus, connected to Christ. We are connected to Him. We are productive in the name of Jesus. May we stand and pray in the name of the Lord. Father, we worship your name. I want us to pray. And I want us to believe the Lord today. God, help me to obey when you speak to me. God, help me to keep your covenant. God, help me, restore me. Hallelujah. Restore me to the place of authority. Restore me as you instructed Gideon to go and fight the battle for his family, to go and fight the battle for his people. Today I pray in the name of Jesus, the Lord, you're going to help me that I may go and fight my battles in the right way, connected to you, connected to you, that I will not sideline you. Sitapigana bila wewe. Inua tu mikono yako juu, mwambie Bwana nisaidie, fanya upya mawazo yangu, nianze kukuona katika maisha yangu. Mwambie nijaze na mambo ya Roho. I want to be armed spiritually, to be armed with spiritual weapons in the name of Jesus. I want to be occupied by the fullness of Christ in the name of the Lord. I want to be occupied by the fullness of your word in the name of Jesus. Father, we worship your holy name. We magnify, we honor you, because in you, Lord, our being is connected to the living altar of God that worketh in us. Jesus, I want to pray, the Lord, by the teaching of your word, you are going to renew our strength. You are going to anoint us, even to possess the cities, to possess the land, Lord, to possess our mountains in the name of Jesus. Thank you, Father, because of your word. Because, Lord, you do not send your word without a purpose, and it does not go back to you without answers, without reward. I pray in the name of Jesus, the Lord, by the preaching of your word, you are going to reward me. Lord, by the declaration of this word, I will see results. Katika jina la Yesu. I pray that you may bless every one of us, Lord, who desires to see you in a divine way in their lives, oh God. I want to pray today that my Father, you are going to touch them by your power in the name of Jesus. You want to believe us together with you in prayer? Inua tu mikono yako juu. Unataka tuamini Mungu pamoja katika maombi? Wewe inua tu mikono yako juu kwa imani katika jina la Yesu. Ama labda uko mahali hapa, kabla sijaomba, labda uko mahali hapa unasikia ya kwamba mimi ni kama nimeshakatwa. The way my life is, I feel like I am disconnected. Ni kama nimekatwa kutoka kwenye this vine, Jesus Christ. Ni kama nimeondolewa katika mpango wa Mungu. Hebu inua mkono wako juu tu katika jina la Yesu. Hebu kila mtu sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, siku ya leo nimetambua unyonge wangu na udhaifu katika maisha yangu. Ninaomba ya kwamba unisaidie, unisamehe, nisamehe dhambi na makosa, na kutoka leo nirudishe katika njia inayostahili, ili Bwana nikae ndani yako na neno lako ndani yangu, niweze kuomba, niweze kukutafuta, niweze kufanya kazi yako kwa ajili ya utukufu na sifa za jina lako.
Nirehemu, nisaidie, unipe nguvu, wema wako na nguvu zako ziwe juu yangu. Nipe neema, nipe neema ya kuinuka tena. Kwa neema yako ninashinda, kwa neema yako nabarikiwa, kwa neema yako napata kibali, kwa neema yako napata baraka katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni mwema. Inua hiyo mikono juu nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, tazama mikono hii ambayo imeinuliwa mbele zako Mfalme. Watu hao wamekiri na vinywa vyao ya kwamba Bwana wanahitaji neema tena, wanahitaji kuunganishwa tena nawe, wanahitaji kukaa katika madhabahu yako wakizitoa dhabihu zao za ibada mbele zako. Ninawaombea katika jina la Yesu Kristo ya kwamba there shall be restoration upon their life. There will be healing katika jina la Yesu. There will be transformation. There will be, my Father, God Almighty, the renewal of the mind. There will be a renewal of their salvation. I bless them today. And as they leave this place, even those who are watching us through social media, Lord, I pray wherever they are, may you touch them by your power. Those who are sick, we release healing. Those who are oppressed, we break the yoke of the enemy off their shoulders. Those who are under the yoke of the evil altars of darkness and territorial rulers, I disconnect them now. I liberate them by the power in the blood, and I sever every cord of command in their life by the sword of the Spirit. I bless them now. I bless them now. Father, heal the sick. Bless those who are bound. Lift those, Father, lift those who are downcast. May by your Spirit you fill those who need it in the name of Jesus. I bless these people. I bless them this month. July will be a favorable month to them. Nabariki mwezi huu wa Julai. Ninawabariki watakapokuwa wakitoka, watakapokuwa wakirudi, Bwana, baraka zako zionekane kwao. Hata mchana wa leo, Mungu wa mbinguni, wanapotoa dhabihu zao kwenye madhabahu haya, ninaomba ya kwamba utawabariki Jumatatu, utawabariki Jumanne, utawabariki Jumatano, utawabariki Alhamisi, utawabariki Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, watashuhudia miujiza na baraka zako, ee Bwana. Ninaomba ya kwamba kibali chako kiwe juu ya maisha yao. Bwana, uwasaidie, huruma zako zisiondoke juu yao katika jina la Yesu. Ninatangaza mapenzi yako juu ya mioyo yao. Ninatangaza mapenzi yako juu ya familia zao. Ninatangaza mapenzi yako juu ya biashara zao. Walinde, wapiganie, waonekanie na kuwatetea. Na kuanzia hapa ninatangaza mwanzo mpya juu ya maisha yao, majira mapya na neema kuu ikaweze kufanya kazi. Ninawabariki sasa katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tumeomba na hata kuamini. Sema amina. Pigie Bwana makofi mazuri. Amen. God bless you so much and fight battles, give you victory and give you success in whatever you do. Let's prepare for our offerings. Those who are watching us through the Facebook and the YouTube, you can also send your offerings and your partnership to us through the numbers in the screen. And if maybe you would like to partner with us in the gospel, our numbers are there. You can contact us and God will bless you. May the Lord God bless you, be with you over the week. Again, we meet the same place on Sunday, same time, in Jesus' name. Shalom, shalom. God bless you. Amen and amen. Thank you, Jesus. Can come with our offering.